Na amani na rehema zake ambazo zinaendelea kuwa juu yetu. Niseme asante kwa ajili ya kusanyiko lake la mahali hapa. Niseme asante kwa baba yangu mlezi. Huyu ni baba yangu, nina kila sababu ya kujivuna kwamba ninaye baba pamoja na viongozi wote. Mungu awabariki. Mimi ni mtoto wa hapa kabisa. Wanaonifahamu hebu tena mikono juu. Wow, mimi naitwa Edina. Yaani mama amemzaa Edina. Edina amemzaa Edina. Haleluya. Kina Edina muangalie sana. Wako vizuri na Mungu. Haleluya. Bwana anawatumia kwa kweli. Nimekuwepo hapa miaka mingi ya nyuma. Tumetumika mahali hapa. Ninaendelea kumtukuza Bwana. Hatukuwa hivi. Yaani ninapoona hivi nimekuwa nikiona kwenye mtandao na watu nawaonyesha, na kila ninapoangalia naita watu, hebu njoo muone kanisa langu la kule Kahama, njoo muone, nawaonyesha. Kwa kweli nabarikiwa sana. Hivyo basi Mungu awabariki sana na endelee kuwainua. Haleluya. Basi nikushukuru Baba kwa nafasi hii ambayo umenipatia. Naomba sasa tushiriki neno la Mungu pamoja. Amen. Mawazo yako yote yawe kwenye chakula. Tulikuwa tunanawa, tunajiweka vizuri, sasa tunaenda kula chakula kizuri. Amen. Mtu mmoja katika Biblia alikuwa akitembea, akafika mahali akajilaza. Alipoamka akasema, da, mahali hapa panatisha kama nini. Akasema ni nyumba takatifu na ni nyumba ya sala. Nataka nikwambie uko mahali sahihi. Nataka nikwambie uko katika madhabahu ambayo Mungu anaonekana mahali hapa. Ninapokuwa katika madhabahu hii, nasikia nguvu ya Mungu ya ajabu ikimiminika kupitia madhabahu hii. Kwa hiyo nataka nikutangazie, uwe makini unapokuwa katika madhabahu hii, maana iko nguvu inayoshuka, iko nguvu inayohudumia watu mahali hapa. Maana mahali hapa panatisha kama nini. Haleluya. Twende tukatiane moyo katika neno la Mungu. Wewe unayeandika, andika ujumbe unaosema kutimiza wito kwa Mungu. Kutimiza wito kwa Mungu. Tutiane moyo katika neno hili. Kutimiza wito kwa Mungu. Kila mmoja ameitwa. Kila mmoja Mungu ana kusudi naye. Na ili uweze kutimiza kusudi la Mungu, lazima ulijue kusudi hilo. Lazima ujue wito huo ulioitiwa, ndipo utapata kuutimiza. Na kama hujaweza kujua huo wito, utautimizaje? Lazima ujue wito ambao umeitiwa na uutimize. Twende katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 9. Timotheo wa pili, naomba tufike wote. Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 8. Aliyepata anaweza akasoma, lakini ningeomba uanzie mstari wa 3. Kuna mtu aliyefika?
Anasema, namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Nami natamani sana kukuona, nikiyakumbuka machozi yako, ili nijae furaha, nikikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Basi usiuonee haya ushuhuda wa Bwana wetu, Wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadri ya nguvu ya Mungu.
Mstari wa 9.
Ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili, ambaye kwa ajili ya hiyo naliwekwa niwe mhubiri na mtume na mwalimu. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari haya wala si Samahani, nitarudia mstari wa 12. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini, na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Shika kielelezo cha maneno yenye uzima uliyoyasikia kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akae ndani yetu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umefuatilia vizuri, mtumishi wa Mungu Paulo akiwa anamwambia Timotheo, akamwambia usionee haya ushuhuda, usinionee haya mimi. Yeye alikuwa anamwambia kwa sababu alikuwa anamjua, na yeye akajua kitu kilichokuwa ndani ya Timotheo. Akamwambia usionee haya ushuhuda, wala usinionee haya mimi. Na hivyo sasa nimepatikana na mateso. Ukiendelea kusoma utaona mahali pale anavyoendelea kusema huyu mtumishi wa Mungu. Kuja tuende pamoja. Anasema basi, mstari wa 8, basi usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, ambaye alituokoa katika mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo tangu milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Wangapi wanajua kwamba wameitwa na Mungu? Kuna watu ambao hawajui kama wameitwa. Na kila mmoja ameitwa kwa kusudi. Na kila mmoja yuko mahali hapa Mungu amemuita. Na kipo kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Na kila mmoja aliyeitwa alipatikana na mateso. Na kila mmoja aliyeitwa alikumbana na vikwazo vingi. Kila mmoja aliyeitwa ambaye ana wito ndani yake alikutana na vita vikali. Na kila aliyeitwa anakutana na shida mbalimbali. Wako wengi ambao wakikutana na shida, hata kama wameitwa, wanasema kama ni utumishi basi. Lakini nataka nikwambie, kama umeitwa na Mungu, lazima ukubali kupatikana na mateso. Ili mtu ashinde, lazima ashindane. Haleluya. Ili ushindane, lazima kuna nguvu na hitaji. Tunaona kwamba mtu akiwa anaumwa anataka apone. Watu wakiwa mgodini ili wapate dhahabu, wengine wanaenda kwa waganga, wengine wanafanya matambiko, wengine wanafanya wanavyovifanya ili wapate dhahabu. Na ili mtu uweze kuupata ule ushindi, lazima kuna kitu cha ziada utakipata. Kuna masumbuko utayapata. Kama usingizi mwingine utasamehe, kama fedha zingine utasamehe, kwa sababu ya kutaka ule ushindi. Na kama umeitwa ili utimize huu wito ambao umeitiwa, lazima upatikane na shida, lazima upatikane na mateso, lazima upate mateso mbalimbali, ili yale mateso ya kusogeza kwenye ushindi, ili yale mateso ya kusogeza kwenye ushindi ambao Bwana. Hatukujua hata sisi, hata mimi sikuelewa mpaka pale nilipopata mafundisho, pale nilipojikita kwenye maombi, pale nilipojikita kumtafuta Bwana, Bwana akaniambia wewe ni mtumishi wangu. Haleluya. Na kama ukijua kile ulichoitiwa na Mungu, usionee haya ushuhuda. Amen. Kama ukijua kile ulichoitiwa, usionee haya ushuhuda. Amina. Hebu tusome Rumi 8:29 mpaka 31.
Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulioitwa tangu asili pia tumehesabiwa haki. Tuliitwa tangu asili. Ni kwa neema ya Mungu kwamba wewe uko hapa. Fikiria ni wangapi ambao wanateseka, hawajapata neema hii, hawajapata neema ya kuingia katika mlango wa kanisa. Ni wangapi ambao bado wanatanua na dunia? Ni wangapi ambao bado wanasumbuka na dunia? Jana nikawa namshuhudia mtu mmoja, nikamweleza kuhusu Yesu, akaniambia hivi mtu ashawishike kuokoka, mtu unatakiwa umfanyie nini? Yaani mpaka mimi, yeye ni mtu simeelewa. Yeye akaniambia hivi, mimi unishawishi mimi niokoke, unatakiwa ufanye nini? Nikamwambia sikiliza, neema ya Bwana imefunuliwa. Hiyo neema inatukataza mambo machafu. Na ili wewe nikusaidie lazima tukae pamoja. Kama utataka tukae pamoja nikueleze, nakwambia utaokoka. Akasema basi nipe muda, nitakuja utanielezea. Sasa nataka nikwambie neema hii ulionayo wewe sio ya kuchezea. Maana umeitwa tangu asili. Mungu alikuita tangu asili. Alikupenda na akakuhesabia haki. Alikuhesabia haki na akakutukuza. Wewe ni nani? Kwani wewe ni mzuri kuliko yule mlevi? Wewe ni mwaminifu kuliko yule mwingine? Lakini ni kwa neema tu umeitwa. Ni kwa neema ya Mungu uko hapa ili umtumikie Bwana. Haleluya. Ni kwa neema ya Mungu tu. Pamoja na vikwazo vyote unavyopitia, lakini nataka nikutie moyo. Huo wito ambao umewekewa ndani yako, Bwana nataka utimize, kwa sababu siku zinakuja kila mmoja atadaiwa alichowekewa, kila mmoja atadaiwa kile ambacho alitumwa kukifanya. Haleluya. Umeitwa ili utimize wito. Lazima ujue kwanza. Kama hujaujua huwezi. Kwa mfano, mimi nakuita, labda nakuita wewe Happy njoo. Nikikuita wewe Happy, ninakwambia Happy, pale unapokuja hapa, je, utajua nimekuitia nini? Huwezi kujua. Ni pale nitakapokuambia Happy, nimekuita mahali hapa, uende kule Masaki ukamwambie fulani hivi na hivi, na wewe utapewa majukumu na fulani yuko pale, na ufanye hivi na hivi, haya ondoka. Hapo si umeshajua ulichoitiwa? Sasa kama umejua ulichoitiwa na mimi nikakueleza usikifanye, unafikiri mimi nitafurahi? Umenielewa kweli? Kama nimekuita, nimekutuma kwamba nenda Masaki kafanye kitu fulani, ukasema bwana nitaenda siku nyingine, nina kazi nimebanana. Nikakuuliza Happy ulienda? Na niambia nilibanana, unajua mgonjwa, nilipata mgonjwa hapa nyumbani, nilipata shida fulani, kwa hiyo nitaenda siku nyingine. Je, yule aliyekutuma atafurahi? Ni kwamba hawezi kufurahi. Ndivyo ilivyo Mungu wetu. Alipokuita akataka ufanye Akataka uwasaidie wengine, akataka wakomboe wengine. Yamkini katika familia yako amekuita ukiwa peke yako. Sasa kupitia wewe anataka hata wale wengine wamjue Yesu kupitia wewe. Pamoja na kwamba unapitia mateso, pamoja na kwamba unapitia matatizo, unasimangwa sana. Wakati mwingine watumishi wa Mungu hawaoni kile ambacho umeitiwa, lakini nataka nikwambie, ukisimama kwenye zamu yako, yapo mambo Mungu atayafanya na watu wengine watasema hakika huyu ni Mungu aliyeko ndani yake. Haleluya. Tambua wito ulioitiwa na utimize. Hebu tusome Efeso 1:18. Efeso 1:18.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Efeso 1:18 neno la Bwana linasema.
Mpaka 23.
Amen. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
Haleluya.
Amen.
Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito jinsi lilivyo. Macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Macho ya moyo wako yatiwe nuru, ujue tumaini. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wenu jinsi lilivyo, na utajiri. Hiyo 18 isome vizuri. Na utajiri wa utukufu wa urithi. Mstari wa 19 anasema na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamwekea mkono wake wa kuume, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwengu humu, si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Haleluya. Macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, upate kujua kile ulichoitiwa, upate kulijua lile tumaini. Unapotiwa nuru, unapotiwa nuru kwenye macho yako, unauona utajiri. Watu wengine macho yetu yanagiza, tunatembea tunaonekana kama tunaona, lakini macho yanagiza. Huoni kile ulichoitiwa, huoni yale makusudi ya Mungu. Wao umekaa ni wa kunung'unika tu. Nataka nikwambie, unafikiri ili uweze kufunguliwa macho, ili macho yako yatiwe nuru, unatakiwa ufanye nini? Lazima uombe. Amina. Lazima uombe, usome neno la Mungu, umtafute Mungu kwa bidii, ndipo utaona macho yako yanatiwa nuru. Unasema ala, kumbe nimeitiwa namna hii, kumbe huu utajiri wote ni wangu, kumbe nina tumaini kubwa sana. Pale unapoomba, unapolisoma neno la Mungu kwa bidii. Wengine tunakwepa maombi, wengine tunakwepa kusoma neno la Mungu. Macho ya mioyo yetu hayatatiwa nuru. Iko siri kubwa katika kumwomba Mungu, ndugu yangu. Amina. Kuna siri kubwa katika kumwomba Mungu. Ngoja niwape ushuhuda. Wakati natoka mahali hapa ninaenda kule Zanzibar, Nilikuwa sijasema niko wapi. Niko kule Zanzibar, kisiwa cha Unguja, mkoa Kusini. Nilipotoka mahali hapa, kiukweli sikupenda nitoke mahali hapa. Sikupenda kabisa. Lakini kwa sababu Mungu naye alikuwa na kusudi, mpaka ilifika mahali nikasema hivi, kumbe Mungu alinitoa kule nilikokuwa, nikaja katika mji huu wa Kahama kwa miaka miwili, kumbe alinileta chuoni. Akanileta akanikutanisha na baba huyu. Nataka nikwambie kuna vitu ambavyo nilivipokea. Penda mafundisho. Amina. Penda mafundisho. Kuna vitu alikuwa akisema, anavisema, mimi napokea, nafunguka, nafunguliwa. Mpaka nikajua kumbe mimi nimeitwa. Kumbe mimi nina kitu cha thamani ndani yangu.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu ya mafundisho, kwa sababu ya neno la Mungu. Nilikuwa nikiomba, naangalia ninavyoomba. Hata leo sijaweza kumfikia na sidhani kama nitamfikia, lakini natembelea nyayo zile zile. Hata kama nikiona na yumba yumba, nasema hapana, hii sio mwendo wa baba yangu, hii sio hatua ya baba yangu. Narudi nyuma, nakaa upya, naanza kuomba tena. Kama kuna mahali nimekwenda kinyume, napiga magoti, namwambia hapana Mungu, hii sio hatua yangu, hivi sivyo unavyopenda. Naanza upya tena na Bwana. Basi nilipofika mahali pale katika kisiwa kile, kazi ya Mungu ikaendelea. Nimefika tu, vita ikaanza. Ilipoanza vita, watu wakatutafuta, watu wakanisema vibaya, watu wakawa wananitukana live, wananiambia matusi ambayo hayastahili hata kuyasema, lakini ninaumia, siwajibu kitu. Nikitoka mahali pale naenda ndani, napiga magoti, nalia, ninamwambia Yesu, hivi ndivyo ulivyoumia kweli kwa ajili yangu? Maana ninavyotukanwa hivi naumia. Je, wewe Yesu uliumia namna gani kwa ajili yangu? Nipe hatua nyingine nisonge mbele, nisaidie tena nisonge mbele. Ndipo Mungu ananitia nguvu, nasimama tena. Kazi ya Mungu ikaendelea, ikaendelea, ikaendelea. Ikafika mahali watu wakatupangia vita, wakapanga kuja kutupiga, kutuua. Walipopanga kuja kutuua, wakaja na mashoka. Walipokuja na mashoka, wanaanza kusema hamwezi kuwa mnatusumbua sumbua hapa, mnasema mambo ya Yesu Yesu hapa, hamwezi kuwa mnatusumbua. Mume wangu alikuwa ndani, mimi niko nje na watoto. Wanapiga ukuta, ile shoka waliokuja nayo, wanapiga ukuta, tofali linabanduka, wanasema tunamtaka huyo mchungaji, tunamtaka huyo mchungaji aje tumuonyeshe kazi. Mimi nikiwa nje, kwanza watu wa Praise and Worship, Mungu awabariki sana. Kuna nguvu pia katika kumsifu Mungu. Mimi siwezi kufanya mchezo wakati wa kumsifu Mungu, maana nimemuona Mungu katika eneo hilo, na Mungu anashuka wakati wa sifa. Basi wale maadui walipokuwa pale nje wanapiga ukuta, wanapiga ukuta, mimi nikasikia roho ya kumsifu Mungu kwa nguvu. Pamoja na matusi walikuwa wanatukana. Na nasema wewe Yesu ni mwema. Asante Yesu, wewe ni mwema, nimekuona maishani mwangu. Asante Yesu kwa wema wako, kwa kuwa wewe unaweza. Nasema asante Yesu kwa kuwa ni mwema, kwa kuwa unaweza. Wakaendelea kutukana. Wakati ule sasa mimi namsifu Mungu, sijui kinachoendelea. Nilikuja kushangaa hakuna hata mmoja. Yaani hivi kwa hilo tendo Yesu hastahili kupigiwa makofi kweli? Haleluya. Ipo nguvu katika kumsifu Mungu. Hawakuchoka, lakini kwa sababu nilijua nilichoitiwa, nikaangalia wale mitume walioteseka kwa ajili ya Yesu, waliokubali hata kupigwa mawe, waliokubali wengine wakakaangwa kwenye mafuta kwa ajili ya Yesu, hawakumkana Yesu. Nikasema mimi ni nani? Sikuogopa. Wakaendelea. Walivyoendelea, siku moja wakapanga, nikawa sipo pale nyumbani, mume wangu na watoto wamelala, mida ya saa 7, jua kali sana. Wakaja wakachoma, wakachoma pote pakawaka.
Sasa mtoto wangu yule Isaac, yeye alikuwa chumbani kwao na mdogo wake, baba naye alikuwa chumbani kwake, wamelala wote saa 7. Sasa yule Isaac mtoto wangu wa kwanza akamwambia, baba amka, amka, nje kuna moto. Akaamka. Alipoenda kuona akasema, Mungu, moto umeshashamiri kila mahali. Maana wakati ule tulikuwa tumezungushia makuti, nyumba yetu juu ya tuliokuwa tunapikia ilikuwa ni ya makuti, vitu vingi vilikuwa nje na vyombo vingi vilikuwa mle kwenye ile nyumba ya nje, na tulikuwa tumeanika nguo nyingi pale zikateketea. Yeye mume wangu akaita watu, akasema naomba mnisaidie. Watu walikuwa wakipita, wengine wanacheka, wanasema yeye na bado. Lakini kuna Wasamaria wema walikuwa wakiona ule moto wakachukua maji, wanazima, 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 mpaka walipomaliza kuzima wakanipigia simu. Mume wangu akaniambia njoo nyumbani. Nikamwambia kuna nini? We njoo nyumbani, kuna shida. Nilipofika mahali pale nikakuta pameungua pakubwa, nyumba imeungua, vyombo vimeungua, nyumba imeungua. Lakini nataka nikwambie, nilipofika mahali pale nilisema asante Yesu kwa kuliruhusu hili. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua kile ulichoitiwa, nataka nikwambie kuna wakati utanyong'onyea, kuna wakati utaumia moyo kwa yale mapito unayopitia, lakini liko kusudi jema kwako. Liko kusudi ambalo Mungu amelikusudia kwa ajili ya maisha yako. Hebu tambua kile ulichoitiwa na usimame kwa zamu yako, na usimame kwa uaminifu, utimize huo wito. Haleluya. Tukaendelea kumtumikia Mungu mahali pale. Tukaendelea kuomba. Napenda sana maombi. Tukaendelea kuomba. Siku moja tukatangaza maombi ya siku 40. Tukayafunga maombi yale kwa uaminifu. Tukamwambia Mungu, tulikuwa hatuna viti, tulikuwa na mabenchi fulani, halafu na viti kama viwili vya plastiki. Tukiingia kwenye maombi, mimi nikiomba watu wanacheka, wale ambao wako kwenye maombi, wenzangu ambao wako kwenye maombi. Kwa sababu vile viti viwili walikuwa watu wakija wanavikimbilia vile, kwa sababu unajua mabenchi ukikalia unaumia mgongo. Sasa kila akija mtu anataka akimbilie vile viti. Sasa mimi katika maombi nikawa naomba, namwambia Mungu onekana, Mungu tuonekanie. Tuko katika maombi ya siku 40. Mungu tuonekanie, Mungu tusaidie, wewe unaweza. Ni jambo gani usiloliweza? Naomba nasema Mungu angalia, tunayo mabenchi, mabenchi yenyewe ni madogo, halafu viti vingine vya plastiki ni viwili. Watu wakija wanaumia migongo, na kila mmoja akija anakimbilia hivi viti vya plastiki. Nikiomba hivyo wengine wanacheka, wanaahirisha kuomba, wanacheka. Mimi naendelea kuomba maana najua ninachokifanya. Naendelea kuomba, naendelea kuomba, naendelea kuomba, naendelea kuomba. Maombi yalipofika siku ya 35, nikaenda sehemu nikamwambia, ndugu, naomba utuchangie kiti hata kimoja. Akasema endelea kuomba. Akasema sawa, sikumkumbusha tena. Imefika siku ya 37 akanipigia simu. Akaniambia, Pastor Edina njoo. Nikaenda. Akasema chukua pesa ya hivi viti vitano. Nikamshangilia Bwana. Nikachukua viti vitano, pesa ya viti vitano. Nikakimbia, sikutaka kwenda hata nyumbani, nikakimbia mjini, nikachukua viti vitano. Imefika siku ya, yani imebaki kama siku moja tukamilishe siku ya 40. Nikaitwa tena, Pastor Edina njoo. Akanipa pesa ya viti 40. Tulikuwa na maombi ya siku 40. Ndani ya hizo siku tulikuwa hatuna umeme, tulikuwa hatuna viti, tulikuwa hatuna power mixer, na tulikuwa tunatumia, kuna speaker fulani ile unatumia kuichaji tu alafu unachomeka flash. Lakini katikati ya maombi hayo, mtu alipotoka wakuja kununua power mixer, hatukujua ametoka wapi. Mtu aliyekuja akasema ya kwamba nitasapoti kuweka umeme, hatukujua ametoka wapi. Nataka nikwambie yako majibu katika kumwomba Mungu. Yako majibu katika kumtafuta Mungu. Watu wengi wanakwepa maombi. Lakini ukijua siri iliyoko kwenye maombi, ukijua wito ulioitiwa, hutalala ndugu yangu.